Hello mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2025, baada ya mchezo wa jana, mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo bora kabisa, mchezo mzuri ambao watu wengi wameshuhudia katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam majira ya saa 10:15 kwa saa za Afrika Mashariki hapa Tanzania, na pia mnyama Simba ikamfanya kufanya vizuri zaidi kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Mabao pekee ambayo yamefungwa na Jean Charles Ahoua dakika ya 30 na Elie Mpanzu dakika ya 44 na dakika ya 47 yamefungwa na Ladack Chasambi. Lakini leo tutamzungumzia Ladack Chasambi na goli lake zuri kabisa lilofungwa siku ya jana kwa pasi pekee kabisa ulitolewa na Shomari Kapombe dakika ya 47 mchezo. Ikumbukwe siku ya jana mnyama Simba alihitaji ushindi muhimu kabisa kwa ajili ya kujikita kileleni zaidi mwa msimamo wa ligi kuu bara hapa nchini Tanzania baada ya mnyama Simba kuambulia sare kwenye mchezo uliopita dhidi ya Fountain Gate FC pale Tanzanite kwa Raha mkoani Manyara. Mnyama Simba alihitaji alama tatu muhimu kwenye huo mchezo na jana amefanya hivyo. Pia ilikuwa ni siku bora kabisa kwa mchezaji Ladack Chasambi, na hapa tunamzungumzia. Congratulations kwanza, cha kwanza kabisa kwa mchezaji Ladack Chasambi. Pia hongera sana kwa kocha wake FADLU Davids kwa sababu aliamini mchakato. Mi pia katika ripoti yangu ya juzi nilizungumzia Ladack Chasambi atapata nafasi ya kucheza kwenye huo mchezo wa siku ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2025. Pia nje ya box namtazama Ladack Chasambi na goli lake ambalo amefunga la muhimu kabisa. Kwanza litamsaidia binafsi kushusha pressure, pia kujiamini zaidi kuelekea michezo mingine inayokuja. Ikumbukwe Ladack Chasambi ni kiwango ana kipaji kikubwa na ana uwezo mkubwa kabisa wa soka hapa nchini Tanzania, lakini pia ana mchango mkubwa kwenye kikosi cha Simba na pia atakuwa na mchango mkubwa katika soka la Tanzania na timu ya taifa ya Tanzania. Kizuri zaidi, Watanzania wote, mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club, kwa dhati kabisa kupitia nje ya box Nteze Media leo nawaambia Ladack Chasambi ni kipaji cha hali ya juu ambacho huwa na faida kubwa sana kwenye soka la Tanzania. Kwa hiyo kocha FADLU Davids kwa dhati kabisa alimkingia kifua kwa sababu anafahamu na ni kiwango au kipaji ambacho anacho Ladack Chasambi, na jana amethibitisha kwenye dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam kwa kufanya makubwa zaidi na kupachika bao muhimu ambalo limemsaidia yeye kushusha pressure. Jana mnyama Simba kikosi chake ambacho aliingia nacho golini alikuwa ni Pimpin Kamara, Musa Kamara, mabeki wa kati Abdulrazak Hamza na Shema Mfondo, pembeni Zimbwe Junior na Shomari Kapombe, katikati Yusuf Kagoma na Fabrice Ngoma, juu acheza Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua na Ladack Chasambi, pale juu akacheza Leonel Ateba. Lakini baada ya dakika 34 alitoka Abdulrazak Hamza akaingia Shimun Karibu baada ya kupata majeraha mafupi. Nikukumbushe zaidi kucomment, kulike na kushare, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa kupitia Nteze Media. Hii sauti ni Nteze Junior, pita kwenye page ya Nteze Junior TZ pale Instagram, lakini sio kupita kwenye page ya Nteze Media TZ, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Andika comment yako kwa dhati kabisa, sisi tumekuwa wewe ni bora kabisa kwetu, sababu wewe ni namba moja, pia wewe ni dam dam na sisi kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako, na hii ni nje ya box. Leo ni mtazamo mtu mzima Ladack Chasambi, Ladack Juma Chasambi na mchezo jana dhidi ya Tanzania Prisons katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam.